Yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ambao kwa sasa wanalelewa katika kituo cha Watoto Wetu Tanzania kilichopo Kimara Suka jijini Dar es Salaam wameiyomba serikali, jamii kwa ujumla kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa jengo la kituo chao kinachojengwa Msata Bagamoyo kwa nguvu zao wenyewe kutokana na liko kwenye orodha ya nyumba zinazotakiwa kubomolewa kupisha mradi wa maji.
Ombi hilo limetolewa wakati wakipokea msaada wa vyakula kutoka kikundi kijulikanacho kama Monitoring and Networking kupitia kipindi cha Tuwalinde Watoto Wetu, ambapo wamesema kwa sasa tayari uzio wa nyumba hiyo umeshaondolewa, jambo ambalo linahatarisha maisha yao.
Siku ya leo kwa kweli tumefurahi sana, manake wageni wanakuja wengine, ila leo mmekuja mmeongea maneno ya kutia moyo, tumefurahi sana. Vile vile tunaiomba jamii tusaidie katika masuala kama ya ada, kwa sababu hapa swala linalotatiza na ada, tukiangalia kituo chetu ni kidogo, ndio maana watoto wengine wanapelekwa shule za bodi kwa sababu ya eneo dogo. Kama sasa hivi fensi yetu imevunjwa kutokana na bomba linapita, kwa hiyo kieneo kitabaki kidogo sana. Vile vile tuko tunaiomba jamii tusaidie hata katika kituo chetu kingine ambacho kipo Bagamoyo Mazizi kule Msata, watupe sapoti.
Serikali naombeni tukumbuke, hata wewe ambaye uko ambaye wewe mwananchi yoyote, naomba tukumbuke, kwa na msaada wote njoo tusaidie tu. Sisi tuko hapo tunaendelea na masomo, sio vibaya, Mungu atakubariki na sisi sio sisi kuwa na maisha magumu hivi, ila ndio hivyo tu.
Pamoja na kushukuru kwa msaada huo, mwanzilishi wa kituo hicho Evans Tegete amezungumzia changamoto zinazokabili kituo hicho chenye watoto 89 ambao 48 kati ya hao wako sekondari, hakina mfadhili wa elimu wala matibabu, hivyo huelemewa na mzigo mkubwa. Lakini pia ameshauri serikali kutoa motisha kwa walimu baada ya kufuta michango yote na ada kwa shule za msingi na sekondari, kwani inaonyesha kupungua ari ya ufundishaji kwa walimu.
Labda nianzie pale. Tuna watoto hao 12 mpaka sasa hivi hawajapata ada. Japokuwa walimu wameamua kuna wengine wamewapokea, wengine hawajawapokea. Kwa hiyo ada kwa hii private kwa kweli ilikuwa milioni 1.9, lakini ile shule imefeel, labda niwapongeze, wametupunguzia mpaka milioni 1.1. Hakuna mchango. Ukishatoa milioni 1.1 hakuna kupeleka jembe wacho. Ukishatoa ile kwa ajili ya chakula chao, kwa ajili ya mitihani na kwa ajili ya dawa na kadhalika. Kwa hiyo shule imeamua hivi, inaitwa Pomerini Secondary School. Yeye nami niisemee hiyo. Na imetoa nafasi bure wawili katika watoto 32.
Baadhi ya wanakikundi hao wameiomba jamii kuwafikiria watoto hao kwa namna yoyote ile, ikiwemo kujitolea katika kuwasaidia na kukaa nao pamoja ili nao wajisikie kama wako na wazazi, kwani bado wanahitaji upendo wa wazazi.
Mimi siku moja tu nimekaa nikaona watu wengi wanachangia sana wakati wa sikukuu, alafu ukifika katikati huku miezi ya mbele watoto wanakosa chakula, wanakosa mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo nilipopata hilo wazo, na mimi nina group linaitwa Mentoring and Networking, nikaliweka wazo langu pale na wenzangu nao wakachangia. Nina dada Mary hapa ambaye alikuja akahamasisha. Kwa hiyo tumeweza kuleta unga, tumeleta mchele, tumeleta sukari, tumeleta chumvi, mafuta pamoja na sabuni.
Nafurahi kujumuika pamoja na watoto. Nipo katika group la Mentoring and Networking. Nimefanya kama mhamasishaji na mchangishaji pesa na mtunza pesa. Kwa tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa kitu ambacho tumewaletea. Na mimi nitoe wito tu kwa Watanzania wenzangu, especially wakina mama, sisi ambao tunajua uchungu wa watoto, watoto wana uhitaji mkubwa. Usidharau hata shilingi 5,000 unaiona ni ndogo, lakini unaweza ukanunua hata sukari kilo 2 hao watoto kwa siku wakawa wameshakunywa uji.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.